Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson amekabidhi vifaa vya michezo ambavyo ni seti 4 ya jezi na mipira minne kwa kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya ACP Benjamin Kuzaga. Akizungumza katika makabidhiano hayo Disemba 13, 2022 katika viwanja vya mazoezi vya FFU Mbeya, Mheshimiwa Dr. Tulia anasema
Lengo ni kwamba unajua hawa wenzetu wanaotusaidia kutulinda sisi na mali zetu huwa wanafanya mazoezi. Kwa hiyo tumekuja kuwatia moyo kwa kweli ili waendelee kufanya mazoezi, lakini pia nimekuja hapa ili niwatie moyo na kuwashukuru kwa kweli wanafanya kazi nzuri. Kwa ujumla matukio ya changamoto kwenye jamii wamejitahidi kuyapunguza kwa maana ya uhalifu. Bado kuna mambo yanayojitokeza lakini ni moja moja hapa na pale, sio yale ya uhalifu ambayo yangeweza kuwa yanatutishia kama jamii mpaka unaogopa kutembea usiku na mambo kama hayo. Kwa hiyo wamejitahidi. Kwa hiyo nilikuja leo niwashukuru ili wajue kwamba wanafanya hizi kazi, si mara zote wanatusikia tukiwashukuru, lakini wajue tu kwamba sisi tunatambua kwamba wanafanya kazi kubwa na kwa kweli tunaungana nao. Lakini pia kwa mkoa wa Mbeya wakiongozwa na RPC wanafanya kazi nzuri kwa maana ya kushirikiana na jamii. Kuna polisi jamii. Sasa unajua ukija kama hivi wewe raia sio polisi, wanavyosikiliza wanatamani kujua kwamba wewe unawaonaje polisi. Kwa hiyo leo nimepata fursa ya kuambia kwamba kwa kweli sisi tunawaona kama rafiki zetu, na kama ulivyosikia hapa, pamoja na kuwakabidhi hivyo vifaa vya michezo, tumewaahidi kwamba kama watafanya mashindano basi sisi tutawaletea zawadi. Hasa wakifanya mashindano, unajua sisi raia tutakuwa wengi hapa kuja kuangalia na tukiona kwamba polisi kumbe na wao wanacheza mpira, siku nyingine tutamuomba afande acheze na timu zetu za uraia. Timu tunazo nyingi kwa kweli. Kwa hiyo tutafurahi tukiweza kushirikiana nao. Sasa huwa tunashirikiana nao kwenye mambo mengi. Sasa leo nimeona nije niwashukuru hapa, lakini mimi pia kama mbunge wa Mbeya mjini, polisi hao kwa kweli wanashiriki kwenye mambo mengi ambayo tunayafanya na wanatusaidia kuimarisha ulinzi. Sasa sawa, ukifika pale uwanjani hamwezi kuzungumza namna hii kwa sababu wao wanakuwa wako kazini na huwezi kumuita njoo uzungumze hivi, lakini leo nimepata fursa ya kuwashukuru. Kwa hiyo tukio la leo lilikuwa ni kuwashukuru na kujua kwamba sisi raia kwa kweli tunafurahia huduma yao.
Kwa upande wake, kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya ACP Benjamin Kuzaga amemshukuru Mheshimiwa Dr. Tulia na kuahidi kuendeleza ushirikiano.
Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya tunazo timu mbalimbali za michezo, michezo ya netball na michezo ya mpira miguu. Sasa baada ya kuona kwamba kweli tunapwaya kwenye swala la vifaa vya michezo, tulifikisha wazo hili kwa mheshimiwa mbunge wa eneo hili ambapo sisi makao makuu ya polisi tupo, na yeye alilipokea kwa haraka sana na amelifanyia kazi kama hivi leo mnavyo. Ni ndani ya siku kama 4 taarifa hizi zilimfikia na leo siku ya 5 tumepokea. Kwa hiyo ndani ya wiki moja, kama asingekuwa na majukumu mengine, basi nafikiri tungeweza kupata siku hiyo hiyo. Kwa hiyo tumejipanga vijana kuweza kuwanoa. Sasa tunao makocha watafuata zile sheria 17 za mpira, lakini pia netiboli hali kadhalika watafundishwa, wapo makocha, na tunafanya kwa wilaya zote. Kwa hiyo sasa hivi tumepewa hizi jezi ni kwa timu zilizoko hapa, lakini kama itawezekana wilaya zilizoko pembeni pia na zenyewe zitahitaji kupewa hizi jezi na vifaa vingine vya michezo. Kwa hiyo wadau wengine pia tunawaomba tumsaidie pia Mheshimiwa Spika na mambo mengi na majukumu mengi. Kwa hiyo sisi jeshi la polisi pamoja na kazi ya ulinzi tunayoifanya ya kulinda usalama wa raia na mali zao, lakini pia tuna kazi ya kuibua vipaji ambavyo askari wengi wanavyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika ameliona hili kwenye eneo lake, akaona basi na yeye aweze kutusupport. Tunashukuru sana.
Kutoka Upashanaji Media Mbeya, ndimi ripota wako Uncle Tom Mpanji.